Wanatumia kitabu cha shetani kumrudisha mjukuu wao aliyekufa. Matokeo yake nyumba yao inageuka kuzimu. Filamu inaanza kwa kumwonyesha kibibi anayeitwa Andre na mume wake Henry, wanandoa wazee ambao kwa nje wanaonekana kama wastaafu wapole na wenye upendo hivi, lakini usidanganyike na mvi zao hawa. Henry ni daktari wa uzazi bingwa, na ndani ya nyumba yao hawa wazee juzi kati hapa walifanya marekebisho makubwa sana ya nyumba yao, warekebisha kuta na kujaza soundproof ya nyumba hii. Sijui walikuwa na mpango gani. Siku moja mwanamke mjamzito aitwaye Shannon, ambaye ni mgonjwa wa Henry huyu, alikuja kwa ajili ya uchunguzi wa ujauzito wake. Badala ya kupokelewa kwa tabasamu, anajikuta akitekwa na kufungiwa ndani ya nyumba hii, huku Henry pamoja na mkewe wanamwambia ukweli mchungu kwamba hawatamuumiza, lakini atakaa hapo mpaka ajifungue, na hata baada ya kujifungua hawatamwachia huru. Kwa nini wazee hawa wamwambie binti huyu kuwa hawatamwachia huru hata kama atajifungua? Na kwa nini wazungumze kuhusiana na kujifungua? Wana kazi gani na mtoto huyu? Sasa kabla hatujapata majibu ya hayo maswali, nikukumbushe tu kusubscribe na kulike hapo ili familia izidi kuwa kubwa, au vipi? Sasa tuendelee. Hawa wazee wanafanya yote hayo kwa sababu wanataka kutumia mwili wa mtoto wa huyu binti kama chombo cha kumrudisha mjukuu wao mpendwa aliyekufa kwa ajali ya gari. Shannon anajikuta amefungwa pingu kitandani, na hicho kibibi kinajipendekeza kwa kumpa vitamins na kumpigia mziki binti ili eti ajisikie yuko nyumbani. Lakini Shannon anagoma kwa hofu, huku akiona kitu ambacho wazee hao hawakioni. Anaona roho ya ajabu ya kitoto kidogo hivi. Tena mtoto huyu ana kidonda kikubwa sehemu ya nyuma ya kichwa chake, na hapo anatambua wazee hao wapo serious. Anapowaambia wazee hawa, kibibi kinafurahi kwa kusikia kuwa Shannon anaona mzimu fulani hivi, na hivyo kibibi kinaamini kuwa anachokiona Shannon ni mjukuu wao aitwaye Jackson. Hivyo anaamini hii ni ishara ya kwamba tambiko lao linaenda kufanya kazi. Wakati huo huo, Henry kibabu anakutana na huyu mfanyakazi wao wa kusafisha theluji aitwaye Rolly, lakini leo Henry anamfukuza kwa kusingizia uongo kuwa mkewe ni mgonjwa, hivyo hataweza kuhimili makelele ya mtambo wa kusafishia barafu, lakini lengo likiwa ni kumficha asije kusikia kelele za Shannon aliyetekwa. Leo kibibi anatumia kamera za siri iliyofichwa kwenye mdoli wa dubu ili kuiba password ya simu ya Shannon. Sasa ili kuficha ushahidi, anachukua simu ya Shannon na kuanza kupost kwenye mitandao yake ya kijamii akidai kuwa asitafutwe kwa sababu yuko nje kidogo kwa vacation. Yani hawa wazee ni kweli walidhamiria kupiga tukio lao. Sasa mzigo unaturudisha nyuma kidogo. Tunaona jinsi wazee walivyofanya jaribio la kwanza kwa kufufua mzoga wa kunguru kwa tone moja tu la damu ya kibibi kwa msaada wa kitabu cha kishetani ambacho hawa walikiokota walipokuwa safarini huko Jerusalem. Na baada ya kunguru kudondoshewa damu, anainuka na kuwa hai tena. Na hapa wazee hawa wanafurahi na kugundua kuwa kile wanachotaka kukifanya basi kitafanikiwa na mjukuu wao Jackson soon atarudi kuwa hai. Lakini pia tunaonyeshwa jinsi wazee hawa walivyokutana na Shannon, kuwa Shannon alikuwa ni mgonjwa wa Daktari Henry ambaye siku moja alimwambia kuwa huu ujauzito ni pigo na mzigo kwake kwa kuwa hana ndugu na wala hamfahamu baba wa mtoto, hivyo hajui nini atafanya. Hii inamfanya achaguliwe kwa sababu hana ndugu wa karibu na kuwa alikuwa anafikiria kutoa mimba hiyo, jambo ambalo Henry analitumia kama fursa ya kukamilisha jaribio lake la kumrudisha mjukuu wake Jackson. Na hii inatoa ujumbe wa kuwa inatakiwa uwe makini kwa kujua kuwa nani unamwambia siri zako, kwa sababu wakati mwingine matatizo yako yanaweza kuwa fursa kwa watu wengine. Leo wazee hawa wanahudhuria kikao cha dhehebu la waabudu shetani ambapo wanakutana na kijana aitwaye Ian. Ian ni kijana anayeonekana mpole hivi, lakini ni mtaalamu wa mambo ya giza. Usiku wa kwanza wa tambiko hali inakuwa mbaya, Shannon anatapika damu nyingi na umeme unakatika na kurudi tena na dari linapasuka katikati. Badala ya Jackson kurudi, kiumbe cha kutisha chenye sura mbaya kinatokea nyuma ya kibibi na milango ya kuzimu inafunguka, lakini ajabu ni kuwa mjukuu wao Jackson bado haonekani. Mambo yanaanza kwenda mrama. Henry anaanza kuona maono ya kutisha. Hapa anamuona mkewe akisafisha meno kwa uzi hadi meno yake yanang'oka na damu nyingi zikimwagika mdomoni, na ghafla mkewe Harisi anarudi na kumtuliza na kwamba yale yalikuwa tu maruerue, anamkumbatia. Akiwa kazini leo, mpelelezi aitwaye Barros anakuja na kuanza kuuliza kuhusiana na habari za Shannon, kuwa ratiba inaonyesha kuwa yeye ndio alikuwa mtu wa mwisho kuonana na Shannon, lakini Henry anadanganya kwa utulivu kuwa hakuonana naye na kwamba bibie alicancel meeting yao, na mpelelezi anaamini, lakini anaahidi kurudi tena siku nyingine. Nyuma Nyumbani nako kibibi anashambuliwa na mzimu wa mtoto aliyevaa shuka jeupe, anamletea mauzauza kinoma noma kiasi anakaribia kujikojolea kibibi. Kwa hofu anampigia simu mumewe na kumwambia awahi kurudi. Upande wa pili nako Shannon naye anashambuliwa na mzimu wa mwanaume aliyefungwa plastiki kichwani ambaye anatembea kwa mitindo ya ajabu hivi, na mwisho anamng'ata tumboni Shannon. Hii sasa inawafanya Henry pamoja na mke wake watambue kuwa hawakumuita Jackson peke yake, ni kwamba wamefungua lango la kuzimu na kila roho iliyokuwa ikiteseka duniani sasa hivi imekita kambi nyumbani kwao. Leo yule jamaa msafisha barafu aitwaye Roli amerudi tena kusafisha theluji, lakini ghafla akiwa chini ya nguvu za giza, Roli anajirusha mwenyewe kwenye mashine ya kusafishia barafu na kusagika mwili vipande vipande, tena mbele ya mzee Henry. Henry anaamua kuzika mabaki ya Roli kwa siri. Akiwa anarudi anakuta gari ya askari Boros imepaki nje. Haraka anakimbia ndani na kukuta tayari askari ameshagundua ukweli kuwa ndani alikuwa ameshikiliwa yule aliyekuwa anamtafuta, lakini kabla hajafanya kitu chochote na yeye anajiua kwa kujipiga risasi kutokana na ushawishi wa mapepo ndani ya nyumba hiyo. Hii inamaanisha kuwa nyumba nzima ipo chini ya control ya mapepo yale walioyaalika kwenye matambiko walioyafanya. Sasa Ian anakuja kuwasaidia na kuambia ukweli kuwa wamemwalika pepo aitwaye Sagot, ambaye huyu hafufui watu bali anafungua lango na roho zote anazipa mwaliko wa kuja pale ambapo lango limefunguliwa. Sasa ili kuwasaidia, Ian anawachaji $1,000 na kuambia kuwa kitabu anakihitaji kwa ajili ya kukamilisha tambiko. Wanamwalika bila kujua kuwa Ian ni mwendawazimu aliyekuwa tayari kumtoa Shannon kafara kabisa. Wakati wa tambiko la mwisho, Shannon anagundua kuwa kifo kipo jirani yake kabisa, na hapa anafanya ujanja wa kujifanya kashikwa na uchungu, ila kila mmoja apumbazwe na harakati za kujifungua. Anajimwagia maji sehemu za mapaja yake na kuwadanganya kuwa amekaribia kujifungua, kisha anajifungua mkono mmoja na kuvunja glasi ambayo anaitumia kipande chake kwa ajili ya kumshika kibibi mateka. Henry anagundua kuwa anampenda mke wake kuliko mjukuu wake aliyekufa. Anasalimu amri na kumpatia bibie funguo aweze kujifungua. Tendo hili linamchukiza Ian na kuamua kumchoma kibibi kisu ili akamilishe adhma yake ya kumtoa kafara Shannon. Ghafla mzimu unatokea nyuma ya Ian na kumvuta gizani. Akiwa anatapatapa, kibibi anakufa kwenye mikono ya Henry. Hapa Henry anagundua kila kitu kimeharibika. Anaamua kumpa funguo Shannon na anamwambia ajifungue na akimbie kabla balaa halijamkumba. Henry anabaki nyuma na kuuawa na kiumbe cha ajabu kilichotokea miongoni mwa zile roho walizozialika. Shannon anatoroka kwenye nyumba ile iliyojaa mizimu ya Rolly, Bolos na wengine asiowafahamu. Anapoendesha gari yake kutoroka, anajishika tumbo na kuona kuwa mtoto wake yuko salama, na mzigo unaisha kwa kutuonyesha Shannon akiwa huru, lakini hofu inabaki kuwa je, mtoto aliyoko tumboni kwa Shannon ni binadamu au ni chombo kilichobeba nafsi zilizoalikwa na tambiko lile? Wewe unafikiria nini? Andika kwenye comment hapo chini. Nikukumbushe tu kusubscribe kabla haujaondoka. Mimi naitwa Manoge, Manoge. You're welcomed. Subscribe.